Naomba msikilize. Kuna kitu kimoja ambacho mwenyekiti amekifanya ambacho mimi sijakifurahia. Huyu mimi si niliwasikiliza. Huyu ni kiongozi wa serikali, si ndio? Mimi huwa nakasirika na kuchukia na huwa nakuwa mbogo mtu anapotumia madaraka yake kumuumiza mtu. Kwa mfano mimi ni mkuu wa wilaya, si ndio? Nikimuumiza mtu yeyote hawatasema Magoti, watasema serikali ya Samia, si ndio? Huyo mkuu wa wilaya ameonea watu na nini. Wazee wangu mlioko hapa mnajua Kisarawe hapa ilikuwa inaendeshwa kibabe. Mtu anachukua shamba la mtu, anabomoa nyumba ya mtu, anauza. Si umesikia huyu hapa kapokonywa mtu heka zake 12. Si umesikia hapa mtu kachukua kisima cha msikiti. Sasa leo hii wakisema serikali nani au utokeni fanyeni hivi na hivi, kama mwenyekiti anaumiza watu, nyewe mtafurahia? Wewe kijana njoo, ndio simama hapa kwa mwenyekiti. Huyu mnamfahamu? Ni mkorofi huyu? Wangapi wanasema huyu kijana ni mwadilifu kabisa? Nyosha mikono. Wanasema huyu kijana ni mcha Mungu, hana shida, nyosha mikono ni waone. Hivi karibuni mwenyekiti akampigia huyu simu, nenda sehemu unichukulie mzigo wangu. Hakumwambia ni mzigo gani. Kijana akawasha pikipiki akafata. Katika kuja, sijui aliporwa, sijui alifanyaje, ule mzigo ukawa umepotea. Mwenyekiti akasema alimtuma huyu, huo mzigo ulikuwa ni pesa alienda kuchukua kwa mtoto wa huyu. Mwenyekiti anasema ni 3,300,000. Lakini wakati anamtuma huyu hakumwambia ni pesa.